Bwana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Kemal. Kemal yupo jikoni. Jikoni hapa anachokifanya ni amekuta chakula kitamu ambacho Asia alikuwa akimpikia cha maboga. Sasa kimekuwa kitamu zaidi na kimekuwa na ladha ya tofauti. Asia kaulizwa hivi, hiki chakula umeweka nini? Mbona sijakizoea hivi? Asia akamwambia hivi, nimeweka kitu tofauti, nimeweka carnation ndio maana kimekuwa kitamu na kimekuwa kina ladha tofauti kabisa. Sasa bwana mkubwa Kemal akaanza kumiminia sifa bidada Asia. Asia zile sifa kwa amemiminiwa, alikuwa anakula wambuzi lakini tabasamu lilikuwa linaonekana. Dogo Janja Ugur akatokea anambia, mama, maziwa yangu yako wapi? Mimi nataka ninywe hivyo hivyo ya baridi. Akamwambia sawa, haya hapa kunywa. Kwa hiyo akanywa, kisha akaondoka zao pale Asia na mwanae wakamwacha bwana mkubwa Kemal peke yake pale jikoni. Usiku wake ulivyofika, Asia akiwa amelala bwana mkubwa Mahiri, Asia akasikia dirishani kwake anaitwa na Kemal. Chap chap, nyata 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 nyata, kwenda kukutana na bwana mkubwa Kemal, anamuitia nini? Bibi taratibu, kimya kimya, bila kupiga kelele, akamfuata mpaka alipo bwana mkubwa Kemal. Akamwambia Kemal, mbona usiku huu kuna nini? Sasa Kemal bana hakukunja kunja wala kufanya chochote. Kemal akamnyoshea majibu ya moja kwa moja kwa kumwambia hivi kwamba Asia, nimeshindwa ku move on. Asia, nimeshindwa na kuomba turudishe penzi letu kama zamani. Sasa bidada Asia akaanza kupewa voko na bwana mkubwa. Asia akaanza kumuuliza hivi, unataka kurudiana na mimi? Kwa hiyo utampa talaka Helen? Akasema nipo tayari kumpa talaka Helen na nakuomba unitunzie mwanangu Hamid kama atanikubalia. Uko tayari Asia kunikubalia mimi na mwanangu? Asia akamwambia nipo tayari, nipo tayari kwa muda wote usemao wewe. Sasa bwana mkubwa Kemal akafarijika baada ya kusikia kwamba Asia yuko tayari kurudiana naye. Kwa hiyo bwana mkubwa akamwambia mimi nakuomba mwanangu, wanangu tutakaolewa mimi na wewe uwachukulie kama kitu kimoja. Asia akamwambia basi usijali, wakakumbatiana hao wawili. Hasa katika ile kukumbatiana huku machozi akiwatiririka, bidada Helen akawaona, akamwita Kemal, Kemal unafanya nini hapa? Kemal hakumjibu chochote bwana bibi Helen. Bali alichokifanya akamwacha Asia peke yake pale analia, afia akaondoka na bidada Helen. Sasa Asia akaanza kumbe Asia bana zile kelele zote alikuwa anaota. Sasa bwana mkubwa Mahiri akamwambia hivi, lia lia mwanangu, lia lia, usijali niko na wewe mpaka akili yako iwe sawa. Sasa asubuhi yake palivyokucha, bwana mkubwa Mzee Haruni akaambiwa hivi kuna mashindano ya kuendesha farasi. Sasa Mzee Haruni akasema mimi siwezi. Leo hii sasa bidada Zahidi akaamua sasa kufanya kitu cha tofauti, kuchukua vikombe vyote vya alokunywa chai ili kwenda kuwekea chai nyingine. Ila bana bibie Zahidi alikuwa na ajenda yake ya siri. Ajenda ya siri ya bibie Zahidi alikuwa anakitaka ni kwamba anataka kufanya DNA, yani anataka kupima DNA. Sasa alipofika mpaka jikoni akamkuta Gulsam, akamfukuza Gulsam. Gulsam, mambo yasiwe mengi. Sasa bidada Helen anachokifanya akachukua kikombe tu cha Mahiri na kumpelekea mume wake Rakic, akamwambia hivi, kikombe hichi hapa nimefanya kama mpelelezi na kuomba uendelee kukifanyia uchunguzi mpaka tuweze kumwangusha Mahiri. Kwa hiyo bwana mkubwa Rakic pamoja na bidada Helen wanaamua kuhakikisha, je, hawa watoto wa Mahiri ni wa kwake ama ni vipi vipi?